Pendo langu ni lako adui, mimi lengo langu niwe na juhudi kufuata ya Mungu na ya Muhammadi, nikubali Mola wangu kwako ni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Karibu katika TV yako pendwa ya Pena TV. Jina langu ni Masud Othman na kipindi chetu leo hewani ni kipindi cha dini ya Kiislamu. Kipindi hichi huwa kinaangazia masala mbalimbali ya dini ya Kiislamu yakiwemo masuala ya fiqhi, sira na sheria za dini ya Kiislamu. Pia kipindi hichi kinaangazia mijadala mbalimbali na masuala ya madrasa na misikiti. Katika kipindi chetu cha leo tumefika katika eneo la Konde katika taasisi ya Twiba ambapo tuna mgeni wetu leo ambaye ni amiri wa taasisi hii Sheikh Khamis Abdallah Toum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam amiri, tupo pamoja leo ambapo tunataka tuzungumzie taasisi ambayo unaiongoza ambayo ni taasisi ya Twiba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utuzungumzie kuhusiana na historia ya taasisi ambayo unaiongoza, ambapo utatuelezea ilianza lini na mlianza namna gani na mpaka leo muko vipi katika harakati zenu. Naam.
Kwa ufupi, taasisi yetu ilianza tokea miaka ya 1980, na kuanza kwake ilianza kama taasisi ya vijana wa harakati za dawa ya Kiislamu ambao walikuwa wanatoka na kwenda miji mbalimbali katika kulingania masuala ya dini, na vijana hawa walijikusanya kutoka miji tofauti ambayo inazunguka ile eneo la Konde kama vile Makangale, Msuka, Ungi, Kinowe, Kipange, Matangatuani mpaka Tumbe. Kwa hivyo vijana hawa ambao walijiunganisha pamoja kwa shughuli za dawa kutoka wakati huo, baadaye walifanya fikra ya kwamba tuunde taasisi ambayo itakuwa inajihusisha na mambo yote ambayo tunashughulika nayo ikiwemo masuala ya taalimu. Na kitu cha mwanzo ambacho tulikiazimia kuwa nacho ni msikiti wa kujitegemea ambao ndio tulijenga msikiti wa mwanzo. Badili yake hapo tukafikiria namna ya kuikuza taasisi kwa masuala kama hayo ya madrasa na nini. Kwa hivyo ikabidi wanachama wa taasisi hii wajitolee kwa nguvu zao kufanya kazi tofauti kabisa ambazo ni za uzalishaji mali kama vile kilimo, upikaji wa tano za mkaa, tano za chokaa na michango binafsi ambayo iliwezesha kujenga nusu ya majengo ambayo hivi sasa yapo hapa. Kwa hivyo kutoka hapo taasisi iliendelea mpaka ikafika wakati tena ndio ikawa katika hali ambayo inaonekana, lakini kwa asilimia kubwa ni nguvu za wanachama wa taasisi hii ndio zilizoifikisha taasisi mahala ilipo.
Mashallah. Kuna jambo ambalo nilitaka ni liwe swala langu la pili, lakini tayari umeshalizungumza, ila nitahitaji maelezo zaidi. Umesema katika taasisi yenu kwenye upande wa shughuli za kiuchumi, na mara nyingi hili ndo mgongo mara nyingi wa chombo chochote katika kujiendeleza, kwamba mlikuwa mnategemea zaidi shughuli za kujitolea kama hizo ulizozitaja, upigaji tano na shughuli nyinginezo.
Ndiyo.
Sasa zaidi ya hizo shughuli ambazo umezitaja, hamkuwa na vyanzo vingine vya mapato ambavyo vilikuwa vinaweza kuwasaidia katika shughuli na harakati zenu?
Kiufupi hatukuwa na chanzo chochote, lakini moyo wa kujitolea ambao ulikuweko kwa wanachama huu ulipelekea hata walio nje ya chama hicho au nje ya taasisi wakafikiria kama watu wana msukumo wa nje wanalipwa, lakini ukweli kilichodhihirika ni umoja wao na nia zao thabiti katika kulifanya lile ambalo walilikusudia. Kwa hivyo tuliendelea na msukumo huo ambao kuwa ni wa nguvu zetu sisi wenyewe, mpaka kama ni msaada ulikuja baadaye kwa Allah mwenyewe kuona kwamba tumeshajitolea sana, ni pale ilipofikia hadi tuna haja ya kukuza msikiti. Hapa ndio tulipojaribu kuomba ufadhili na Allah akatujalia kupata ufadhili wa kujengewa msikiti mpya wa kutosha na kuongezewa sehemu ya madrasa yetu.
Sasa wakati unazungumza hili swala la huyu mfadhili ambaye unasema kwamba ndiye ambaye amewasaidia kujengea huo msikiti mpya baada ya mkongo ambao mlikuwa mnatumia awali.
Ndio.
Sasa huyu mfadhili alikuwa akiwasaidia Maanake ninakusudia kuuliza, zaidi ya msaada ambao umeutoa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, hakukuwa na msaada mwingine?
Aha. Kwa kweli mfadhili alikuwa ni mtu wa khairati nyingi ambazo kwa alikuwa anajitolea kama kwa aliyotufanyia sisi. Mwanzo kipaumbele ilikuwa ni msikiti, madrasa na nyumba ya imamu. Lakini sambamba na hilo alikuwa anajitolea kwa masuala ambayo pengine ni kuhudumia watoto mayatima na kutoa fitri katika mwezi wa Ramadhani kwa wafungaji. Lakini kwa kuwa Allah na yeye ni binadamu, amemhitaji yeye na akatuacha katika hali ambayo kwa saizi hatuna tegemeo, tumerudia pale pale ambapo kuwa tulipokuwa.
Mashaallah. Kwa kweli wakati unanitembeza niliona kama ulivyozungumza kwamba kuna mabanda kadhaa wa kadhaa ambayo yamejengwa hapa, na umesema kwamba yalijengwa kwa nguvu au kwa kujitolea kwa waumini ambao mlikuwa kwenye harakati pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli ni kazi kubwa, ni wachache ambao wanaweza kuifanya kazi hii.
Ndio.
Sasa pia katika hilo niulize, kwa sababu vyumba ni vingi nilivyoviona, na umezungumza kwamba mna madrasa. Sasa hebu tufafanulie ni madrasa za aina gani mlizonazo hapa?
Na kiufupi hapa tuna madrasa za aina tatu. Tuna madrasa ya mwanzo ambayo kuwa ni madrasa ya Qur'ania ambayo ndiyo ya asili kabisa. Baada ya hiyo kuna madrasa ambayo ni ya elimu ya Kiislamu peke yake ambayo ni mutawasita ya Qur'an, ni elimu ya kati na kati. Na halafu baada ya hapo tena ndiyo tulikuza taaluma kwa kuingiza shule ya primary ambayo kwa hivi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba wanafunzi wetu wameshafanya mtihani wa taifa kwa mwaka wa pili.
Sawa. Hapa umezungumza kwamba mna madrasa ya Qur'ani, alafu pia ukaeleza kwamba mna shule na pia mna hii ulichokizungumza ni mutawasita. Naam.
Mutawasit, naam.
Hebu kidogo tupe maelezo kwa sababu kama ni kitu kigeni ili waumini waweze kuelewa.
Kiufupi elimu ya mutawasit ni elimu ya msingi ambayo kiasi inatakika kila Muislamu awe atatimiza elimu kama hii, kwa sababu ni elimu ambayo inamwezesha kijana wa Kiislamu kujua kusoma na kuandika lugha ya Kiarabu pamoja na kuzungumza. Kwa hivyo inamwezesha kuweza kusoma vitabu vya dini ya Kiislamu kwa uwepesi, na pengine hata ikibidi kijana huyu kuwa ni kiongozi wa msikiti kuweza kujitungia mwenyewe hutuba za Ijumaa na kuongoza mazingira ya Uislamu pasi na matatizo yoyote.
Mashallah, ni kazi kubwa mnaoifanya kwa kweli. Sasa hapa kwenye pia nataka kujua zaidi kwenye hii mutawasita ni masomo gani hasa ambayo mnayasomesha?
Kiufupi, elimu ya mutawasit ni elimu ya msingi ambayo inahitajika kila Muislamu karibu awe nayo. Elimu ya mutawasit inamwezesha kijana wa Kiislamu kujua kusoma, kuandika na kuzungumza lugha ya Kiarabu, ambayo kwa misingi hii inamwezesha yeye kuweza kusoma vitabu vya dini yake pasipo pengine kwenda kukaa akasomeshwa neno hadi neno, bali atakuwa ana sehemu kubwa ya weledi kutokana na msingi wa elimu hii. Kwa hivyo masomo ambayo yapo katika elimu ya mutawasita ni yale yanayofungamana kwanza na lugha ambayo ni kusoma, kuandika na kuzungumza, sarfa, balagha, nahau na mambo mengine ambayo yanafuatana na lugha. Sambamba na hiyo kuna elimu ya fiqhi, elimu ya tauhid, elimu ya tajwidi, tafsiri al-Quran na masomo mengine ambayo yanafungamanisha dini ya Kiislamu kwa ujumla.
Kwa kweli pana hazina kubwa ambayo ipo katika kituo hichi. Sasa Amiri, matarajio yangu kwamba mmeanzisha taasisi mkiwa na malengo, na katika malengo hayo, hebu tuelezee ni namna gani mweza kufikia mafanikio yale ambayo mliyaweka, au ni mafanikio gani ambayo mmeweza kuyapata kiujumla?
Ukweli ni kwamba hatujafikia kilele cha mafanikio ambayo tumeyakusudia, lakini hapo ilipo ni kiasi ya kwamba kutokana na juhudi tulizozifanya saa hivi ambao wanafunzi ambao tumewasomesha katika taasisi yetu, basi tayari wako ambao wameshamaliza jamia, yani vyuo vikuu vya Kiislamu vikiwemo vya ndani kama vile Chukwani na vingine vya Tanga kule Ansari Muslim, kadhalika Kisauni Kenya. Na hivi tunazungumza kuna wanafunzi wetu ambao tumeanzisha hapa na saizi walillahi alhamdu wako katika vyuo vya Kiislamu Madina, wanaendelea kuchukua taaluma ya ziada.
Masha Allah. Sasa nije kwenye swali jingine. Tunaelewa kwamba katika amali yoyote inayofanywa Au jambo lolote ambalo watu huwa wanalifanya huwa kuna vikwazo au huwa tunasema kwamba kuna changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo mmekumbana nazo katika harakati zenu?
Changamoto kama ambavyo umesema kwamba ni suala la lazima, hizi tumeanza nazo tokea mwanzo na tunaendelea nazo siku hadi siku. Ziko ambazo zinaisha na nyingine zinazuka kulingana na mabadiliko ya hali na wakati. Ikiwa changamoto ni kwamba tumeanza taasisi tukiwa katika hali ya umaskini, tukajitolea nguvu kama unavyoona. Kwa hivyo mpaka hivi sasa ni kwamba majengo tulionayo yanaonekana kwamba siyo ya kileo, bado tunatumia majengo ya kizamani kwa sababu tuliyajenga katika zama za hali ya uduni wa mazingira. Kwa hivyo hili ni changamoto kwamba baadhi ya majengo hayo saizi yamezeeka na tayari yanaanza kuvuja, na pamoja na kwamba hayajatimiza huduma rasmi zinazohitajika kwa wanafunzi kama vile vikalio na mambo mengine. Sambamba na hilo, changamoto kuu ziko katika sehemu ya kiuchumi, kwa sababu walioanzisha taasisi sasa hivi ni watu wameshazeeka, hawana tena ule uwezo wa kuhudumia taasisi kama vile walivyokuwa vijana. Na vijana ambao wanachipukia katika taasisi hii ni tofauti imani yao na vijana ambao kuwa walioanza, kwa sababu vijana wa sasa anaona kujitolea kwa ajili ya Allah haiwezekani, kwamba yeye lazima apate msingi wa maisha uliokuwa ni nzuri na sehemu ndogo tu ya maisha yake ndio aweze kujitolea.
Pia na hapo nataka kujua kidogo, kwa sababu awali ulinizungumzia kwamba mna mfadhili na hizi changamoto nyingine ambazo umezizungumzia, swala la mabanda, uchakavu. Je, mfadhili wenu katika hili hana uhusiano wowote?
Nadhani nilikuambia kama ulikuwa umesahau kidogo kwamba kwa hivi sasa tulipofikia ni kwamba mfadhili aliyekuwa akitusaidia ni kwamba Allah amemhitaji tangu miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo sasa tumebakia na nguvu ile ile ya kujitegemea wenyewe tu kwa wenyewe.
Kwa kumalizia kipindi chetu, Amiri, una wito gani kwa jamii ya Kiislamu ambayo inatuangalia hivi sasa kupitia Pena TV?
Kwa kweli wito wangu utajigawa sehemu nyingi, lakini nitaeleza kwa ufupi. Wito wa mwanzo ni kuiomba jamii ya Waislamu ifahamu kile tunachokifanya kwamba ni kitu muhimu, kwa sababu elimu ya Uislamu ni hazina katika mazingira ya Muislamu yoyote. Kwa hivyo kila mmoja tunamkumbusha kufahamu wajibu wake kwanza katika kujikurubisha na taasisi za elimu ya Kiislamu ili kuweza kupata maarifa ya kujisaidia yeye mwenyewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa pili tunawaomba wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha katika vipato, katika mambo ya uchumi, kusaidia taasisi kama hizi, na waone kwamba hapa ndio mahali bora pa kuwekeza rasilimali zao kulikoni kusaidia mambo mengine kama vile michezo, mambo ambayo hayana faida kwao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati mwingine yataleta majuto kwa namna ambavyo wamezipoteza mali zao. Kwa hivyo waangalie jicho la huruma kuinua taasisi ambazo kuwa zinahudumia dini yao, wakijua kwamba ni kuwekeza mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa upande wa serikali mathalan, tunaomba iangalie taasisi za Kiislamu kwa ujumla, kwa sababu kwa nchi yetu hii tunafahamu kwamba tunaweza kusema karibu sote ni Waislamu. Kwa hivyo ina maana mtu aliyoko chini na aliyoko juu wote wafahamu kwamba Uislamu ni lengo letu la pamoja. Kwa hivyo malengo ya serikali pia tunaomba kwamba yaelekezwe katika kuzihudumia taasisi za Kiislamu, na badili yake isiwe zinaanza na zikafika pahali zikakwama, kwa sababu kwa mujibu wa mambo yaliyopo hivi sasa, pengine taasisi kama hii inaweza kufika pahali ikakwama kwa kuweza kuhudumia walimu wake tu, kwa sababu haina kipato cha kutosha. Kwa hivyo hatimaye inabidi ishindwe kuendeleza baadhi ya mambo. Kwa hivyo serikali ilegeze masharti kwa taasisi za Kiislamu, na ikiwezekana iweke mfumo wa kuweza kuzisaidia ili kuzikuza kwa faida ya umma.
Mpendwa mtazamaji wa Pena TV, hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Katika kipindi chetu cha leo tulikuwa tukizungumzia taasisi hii ya Twiba ambapo mgeni wetu alikuwa ni Sheikh Khamis Abdallah Toum. Matarajio yangu yale yote ambayo yamezungumzwa katika kipindi hichi umeyafahamu na kuyazingatia. Na insha Allah ni jukumu letu mimi na wewe kuhakikisha kwamba haya ambayo yamezungumzwa leo hii tunayafanyia kazi kwa maslahi ya dini yetu ya Kiislamu na kwa maslahi ya maisha yetu ya duniani na akhera. Hadi mara nyingine tukutane tena. Wabillahi tawfik.
Nikubali Mola wangu, kwako nimerudi, sinidhili pendo lako Juhudi kufuata ya Mungu na ya Muhammadi, nikubali